Bana, moja kwa moja break na kuleta uswazi fulani vichochoroni kama unavyoona, yani fasi ya mabati na vitu kama hivyo. Mzazi ambaye anatambulika kwa jina la Lisa amemleta duniani Gigy Money ambaye sasa hivi tunaenjoy naye kwenye mitandao na mangoma fulani anatudondoshea. Stay, tukaenjoy naye stories za kutosha. Ulishai kumpa adhabu gani Gigy kwa tukio gani ambalo alishalifanyaga?
Nishampiga sana mwanangu. Sana sana.
Siku ya kwanza kuona amepiga picha labda ya utupu fulani nusu hivi za nguo za ndani, wewe ulipokeaje? First time ndo naona.
Mimi nilivyokuwa msichana nishaikuwa miss. Na zamani kabla Lundenga kuzuia yale mambo ya kutembea na vichupi katika mastage, mimi nishawahi kutembea na chupi. Kwa kuna vitu ambavyo unajua sasa nimekuwa. Kwa wanawake wenzangu wananifuata, mwambie mwanao asipige na kisidilia, asipige na chupi, anajiweka uchi nini. Vinaniuma. Lakini anakuja ananiambia mama, hili ni kazi. Mimi nimelipwa pale mama. Kwa unakuta nitafanya nini sasa? Ndio tayari kashapiga, kashatoa kwenye mitandao. Ndio hivyo, sina jinsi.
Kama mzazi tunarudi tena, Gigy ameshakuja kukutambulisha wanaume wangapi hapa yeye? Lakini katika
Mimi namjua Stan na namjua MoJ. Stan kama Stan namjua siku nyingi kabla hata huyo MoJ. Sawa. MoJ mimi nimeenda kumkuta kwa Gigy kwa sababu mwanangu aliumwa, ikabidi niende nikamuone.
kuna kosa gani ambalo unalikumbuka Gigy alishakuja kukuletea ambalo alikosewa na MoJ?
Mara mwisho alimpiga sana mwanangu, nikaenda nikampeleka polisi Mabatini, Sinza, Kijitonyama pale. Nikachukua mpaka karatasi. Lakini after 2 days nikawakuta wako pamoja. Kosa ni ile, kwa sababu mimi nilionekana nimeingilia mambo hayanihusu. Tayari kashanikosea. Mimi nimempeleka mwanangu kwa sababu kaumia na afu alikuwa tayari ana mimba. Alimpiga moja kikubwa sana, alikuwa ananiuzi MoJ kumpiga mwanangu.
Mara ya kwanza anakuja anakuambia mama, mimi nina ujauzito. Swali gani ambalo ulimuuliza?
Mimba ya nani? Akaniambia mama, hii mimba ina baba. Lakini mimi nampenda MoJ. So hata MoJ anakaa na Gigy alikuwa anajua ile mimba sio ya kwake.
Wewe kwenye ujana wako kuna kipi ambacho ulishawahi kupitia katika hivi ambavyo wanavifanya?
Sema kwa sababu mimi ni mtu mzima tu sasa hivi. Msichana wangu na mimi nilichora tattoo. Tena nilichora sindano kuliko sasa hivi za mashine. Na tattoo unajua hazifutiki. Kwa hata hapa kwa sababu tu nimejihifadhi na ni mama. Na tattoo nyingi tu mwilini. Kwa kuna baadhi ya vitu kaviona na kapenda.
Bwana, mimi nilisikia kuna issue fulani za mambo ya ushirikina nini na nini vitu kama hivyo kwa MoJ. Hebu tusikie kutoka kwako.
Mambo ya ushirikina mimi nilimkuta mwenyewe. Nilienda kwake nikashindwa kulala, nikamuuliza umekuja na nini humu?
Gigy huyo.
Ni mimi nilimuuliza MoJ. Wakati mwanangu anakaa kule Mbezi Beach. Nilimuuliza MoJ, MoJ akanijibu mama, nimepaka mafuta ya kwangu kama kinga. Mtoto wa kiume kupaka madawa ya kienyeji haileti maana. Mapenzi hayana dawa. Mapenzi ni kauli nzuri. Mkielewana siku zote mapenzi yanaenda sawa tu. Kikubwa MoJ sawa alikuwa anamfanyia sana dawa mwanangu. Sijajua ni kwa nini, kama anampenda sana au alikuwa nini. Haya mambo ya ushirikina, kama alikuwa anamloga mwanangu, lakini mimi alikuwa anani affect kwa sababu tayari mimi nilikuwa najua. Sawa. Kwa kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo mimi nilikuwa najua afu naumia. Siingilii kwa sababu mwanangu tayari kashatekwa. Hata sasa hivi mimi nashangaa kawezaje kutoka, kwa sababu MoJ anajua kufanya dawa, sio masiara za kienyeji.
Fundi
Fundi sana ala. Kwa sababu siku aliniambia, nikamuuliza na hii Eliza, akaniambia Eliza ya kwangu kama kinga, unatembeaje mtoto wa kiume na Eliza?
mkubwa
Kwa kuna vitu kama hivyo. Mimi yani masuala mengine hayo sijui nini, yani kwenye mapenzi kulogana, wanalogana wenyewe sawa, lakini mimi iko inani effect. Kwa sababu najua kwamba hapa kipo kitu.
kama mzazi.